Asante kwa kuchagua Special 4 You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Yes, we got it kabisa kupitia Special 4 You TV na story ni mingi. Angela, mambo?
Yes, Poa sana.
Uko fresh?
Uko fresh.
Unajua ukiwa unaongea na mtoto wa kike atuongeage Angela mambo vipi? Lazima We have to change.
Mimi ni baby girl.
Angela, mambo?
Yes. Mambo.
You good?
I'm good, fresh kabisa.
Uko umepotoka kukoaje?
Uko shwari.
Anyway, hiyo ndo kibinadamu inahitajika. Kabla hujaongea na mtu mambo mengine, kuna vitu ambavyo kama mwanadamu umjulie hali yake, bwanako mzima, watoto wazima, nyumba iko sawa, kila kitu.
Watoto wazima, watoto wazima.
Mbona umerukia huko na mimi sijamaliza ni? Anyway, we are talking about issue ya Rose Muhando. Issue ya Rose Muhando ambayo imekuwa trending sana. Na ina trend kwa nini? Kutokana na challenges ambazo zimekuwa, naweza kusema zimerudisha Rose Muhando yule wa kitambo. Although kuna challenge kama hizo, lakini also kuna challenge pia anazipata yeye. Sijui umeona hizo challenges?
Hizo challenges nimeziona. Zina trend vilivyo.
Unazizungumziaje challenges za Rose Muhando? Zinamsaidia ama zinamwangusha?
Zinamsaidia. Imagine wimbo yako ya 20 years ago ina trend sahi.
Ina trend sahi. But
Hadi ulikuwa umeisahau.
Let's start again. Yo, mambo vipi Angela?
Mambo shwari.
Uko poa kabisa?
Niko fresh barida.
Mambo yanakwenda.
Yanakwenda.
Eh bwana, issue ya Rose Muhando imekuwa ni issue kubwa sana na nataka watazamaji wetu waweze ku comment hapo chini kwa sababu Rose Muhando amejibu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially hizo challenges ambazo zinaendelea kwa hivi sasa za wimbo wake wa kitambo sana ambao sijui unaufahamu jina?
Hata sijui jina yake ni gani.
Jina ya ule wimbo wa Rose Muhando, the trending song. Mi najua tu huyo amejikwaa chini ameanguka pu Amina, something like that.
I guess wimbo inaitwa Amina.
Inaitwa Amina, eh?
Yeah.
So basi kama inaitwa Amina, basi ni wimbo ambao una trend sana especially kwenye mitandao ya kijamii, lakini Rose Muhando ameona ajibu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unaichukuliaje? Kabla sija play video ya Rose Muhando akiwa anajibu, wewe unaichukuliaje?
Mimi naichukulia tu kwa uzuri. Because naweza sema hiyo ni marketing strategy.
Okay.
Sasa inafufua wimbo zako za kitambo.
Okay.
Utapata kuna mtu aliangalia sio wimbo peke yake, akaenda kusikiza wimbo ingine. So unaona the more inakuongezea views, pia inakumarketia. Hiyo ni idea tu poa, si mbaya.
Sio mbaya. So ukiangalia nyimbo ya Rose Muhando ya kitambo Wololo, lakini Kenya ukiangalia so akaunti ya Rose Muhando, kwa nini naweza kusema kwamba kabla sijafika huko, wacha kwanza tuseme kwamba tumsikilize Rose Muhando na huo wimbo wake wa Amina. Tusikilize the way the comment alizozitoa Rose.
Sasa hivi wamekuwa wanakwenda na challenge za wimbo wako wa zamani sana.
Sana.
Wewe unalipokeaje hilo?
Katika hiki Mungu anaposema kwamba labda mmeacha kunisifia, wacha niinue hata watu kwa wapite watengeneze TikTok, shetani ameanguka na wanamuigiza vile anavyoanguka shetani yote ni utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sababu kinyamaza mawe atapiga kelele.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa namshukuru Mungu na nafurahia sana nikiona hivyo. Na namuogopa Mungu kusema kweli. Mimi niliangalia TikTok nikamwogopa Mungu, nikasema tunaliona hili kwamba wanaposema shetani ameanguka. Unajua nilikuwa naimba lakini sikujua kwa ukubwa huo. Lakini niliona mtu mmoja ameimba ameshika machupa hivi ya pombe, alafu hapo ameanguka pua, afu akayatupa huko na akaanguka. Mwingine kaanguka ya shimoni huko, shetani ameanguka huko shimoni. Kwa hiyo kwa namna ndogo unaweza usielewe, lakini katika ulimwengu wa roho unajua kuna kitu kinawakilishwa hapa.
Ndio.
Kwamba shetani sio kitu kuanguka, atafanya nini? Lazima ataanguka.
You heard. So kile ambacho amekizungumza Rose Muhando kwa hiyo anasema kwamba wakati anaandika huo wimbo yeye hakuiona kwa ukubwa huo. Aliiona ni kubwa, lakini sio kwa ukubwa ambao uko kwa hivi sasa. Kauli yake wewe umeichukuliaje?
Mimi naichukulia tu venye positive tu venye ameisema. Wakati wa Mungu ukitimia ni ule ule.
Ni wakati ule ule.
Unashtukia tu umefika.
Alafu ukumbuke huo wimbo wa Rose Muhando, sidhani, siko sure kama Huo wimbo wa Rose Muhando uko kwenye akaunti ya Rose Muhando. Huo wimbo unajua ni that time alipokuwa ana fight wimbo wake ule aking'ang'ana nini na nini. Ule wimbo hauko kwenye hiyo akaunti ya Rose Muhando, upo kwenye akaunti nyingine inajulikana kama Africha Entertainment. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Gideon Nkinzigamba. I think huyu ni Mnyarwanda. So huo wimbo umepostiwa na watu tofauti tofauti, nadhani na una views 2 millions, 2 millions. Kila mtu ana 2 millions, 2 millions, 2 millions, 2 millions. So sana sana hiyo Africha ndo wimbo huo umepostiwa, hauko kwenye akaunti ya Rose Muhando. Na ukumbuke Rose Muhando alipitia mambo mengi sana, alipitia vitu vingi sana katika kupambania haki zake, hati miliki za nyimbo zake kama hizo. Zile nyimbo zote za kitambo za Rose Muhando si za kwake sahi. Ukiangalia akaunti ya Rose Muhando sahi ina nyimbo baadhi, sijui ni nyimbo ngapi, lakini ina nyimbo zake ambazo sasa hivi ina nyimbo 84 songs na akaunti yake ina subscribers 1.41 hiyo, na wimbo wake ambao ni popular una views wengi ni ule wimbo ambao ameimba Wanyamazishe, ambao wenyewe una views 31 million, then unakuja ule Secret Agenda ambao una 24 million. Sasa na uhakika kabisa kama na huo wimbo ungekuwa ndani ya hii account ungekuwa na views wengi sana. So mimi naweza kusema tu kwa upande wangu mimi mwenyewe nasema tu Rose Muhando siku zote hujibu positive sana.
Yeah, na venye inafaa.
Yes, anaongeaga kitu positive. Kwa upande wangu mimi naweza kusema hicho hapo, labda kwako Angela.
Ah, mimi siwezi mpinga.
Yuko sawa.
Sawa.
Okay. So watu waendelee kufanya challenges.
Yeah, watu waendelee kufanya challenge.
Shetani atupwe. Shetani aka hivi huyo ndio ule anasemaga shetani anakanyagwa sijui ama sio?
Sio, sikusikia.
So anyway, that is jina langu Jack Special, the one and only kutokea Special for You TV na Raise My Hand. As I said, be simple, be social. Asante.